Habari za hivi karibuni mitandaoni zilidai kwamba Jay-Z na Beyonce wamechukua hatua za kisheria dhidi ya Rihanna na Asap Rocky katika mahakama huko Virgin kutokana na migogoro baina ya pande mbili ambayo haikuwekwa wazi. Hata hivyo, madai haya ambayo yalitokana na mijadala ya mitandaoni na vyanzo visivyothibitishwa yamekanushwa rasmi na Roc Nation, kampuni ya muziki na masuala ya kiburudani iliyoanzishwa na Jay-Z. Roc Nation imekanusha moja kwa moja uvumi huu Instagram na X kwa kuandika "Don't be dumb", hii ikiwa ni title album ya Asap Rocky inayokuja hivi karibuni, ikisisitiza kwamba madai hayo hayana msingi wowote. Kampuni hiyo ilifafanua kuwa hakuna hati zozote za kisheria zilizowasilishwa na kuwahimiza watu kupuuza ripoti zisizo na uthibitisho zinazozunguka mitandaoni. Uvumi huo unaonekana kuwa umetokana na tafsiri potofu na mijadala mitandaoni na madai yasiyothibitishwa, ikiwa ni pamoja na chapisho la Reddit lililotaja madai ya kesi zilizofunguliwa na The Carters dhidi ya Rihanna na Asap Rocky. Hata hivyo, hakuna hati zozote halali za kisheria au taarifa rasmi zinazothibitisha madai hayo. Roc Nation ambayo ilianzishwa na Jay-Z mwaka 2008 ni kampuni inayojihusisha na vipengele mbalimbali vya burudani ikiwa ni pamoja na usimamizi wa vipaji, uchapishaji na usambazaji wa muziki pamoja na usimamizi kwenye michezo. Kampuni hiyo ina uhusiano mkubwa wa kikazi na wasanii kadhaa akiwemo Rihanna ambaye amewahi kuwa chini ya usimamizi na usambazaji wa Roc Nation na hata Asap Rocky mwenyewe mpaka sasa. Imeelezwa kuwa kutokana na uvumi huo ni muhimu kutegemea taarifa zilizothibitishwa kutokana na vyanzo vya kuaminika. Roc Nation pamoja na wasanii husika hawajashiriki katika mzozo wote wa kisheria kama inavyodaiwa. Umma unahimizwa kuchukua tahadhari. Hii ni taarifa iliyoshangaza watu wengi sana, ikiwa ni siku za hivi karibuni tu Asap Rocky alikuwa ameshinda kesi ambayo ingemgharimu kifungo cha miaka 24 jela kama angekutwa na hatia kumpiga risasi na kumjeruhi mkono pamoja na kumtisha maisha aliyekuwa msanii mwenzake aitwaye Asap Rary.